Tuelekee huko mkoani Iringa ambapo halmashauri ya wilaya ya Iringa imepewa muda wa wiki 2 kupeleka mkaguzi wa hesabu katika kijiji cha Makatapora ili kujiridhisha kama kuna ubadhirifu unaolalamikiwa na wananchi na hatua za kisheria kuchukuliwa kwa watakaobainika kuhusika. Muda huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza kufuatia malalamiko ya wakazi wa kijiji hicho kudai kutosomewa taarifa ya mapato na matumizi na uongozi wa kijiji hicho kwa muda mrefu sasa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Malalamiko ya wananchi wa kijiji cha Makatapora yameibuka kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa mkoa huo, ambapo pamoja na mambo mengine aliwaomba wananchi kuendelea kuchangia maendeleo ikiwemo kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji. Na wananchi wanasema wanaogopa kuchangia kwa kuwa hawaoni fedha zinafanya kazi gani.
Tunapanga hiki hakifanyiki. Unavyoondoka hapa pita pale, kuna jengo liko pale limejengwa barabarani. Sawa? Lile ni jengo limekula 1,200,000 la shule pale, tumechangishwa wananchi. Haya, tumeenda sasa hivi tunachimba msingi kule. Nasema Masai Primary School. Watu tumekubali. Tumesema hivi kwa kuwa hawa ni watoto wa kwetu, tumekubaliana nao. Sawa, lakini watu wengine wana kigingi, wanasema hawawezi wakatoa kwa ajili ya nini? Mapato na matumizi. Hawasomewi.
Masenza na maagizo kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Robert Masunya.
Wiki 2 uje hapa na mapato na matumizi yasomwe. Yeyote atakayedhihiri ametumia vibaya pesa zilizochangwa na wananchi, hatua ya kisheria ichukuliwe. Lakini kabla ya mkuu wa wilaya hajaja, nikuagize mkurugenzi, leta mkaguzi afanye ukaguzi wa mahesabu yote ili yeye akusaidie kutambua shida iko wapi.
Aidha, diwani wa kata hiyo amepewa muda wa mwezi mmoja kuhakikisha ujenzi wa jengo la darasa la kwanza unakamilika ili kupunguza adha ya watoto kutembea umbali wa kilomita 7 kwenda shule.
Mkuu wa mkoa, tupe mwezi mmoja tunatosha.
Basi wewe ndio utakuja kuniita.
Hamna shida.
Sasa Akina mama niwaambie, zahanati lazima iishe.
hamna shida.
Kwa umoja wetu, kwa usimamizi wa mheshimiwa diwani, lazima zahanati iishe na watoto wetu wapimwe hapa jirani na kina mama wapimwe hapa jirani, si ndio jamani?
Hivi sasa wanafunzi hao wanasoma kwenye jengo la zahanati lililopo kijijini hapo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.